Ma la na'lamu wa huwa alamu ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ashuyukh al-kiram was-sada wal-a'imma wal-asatidha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa taufiki zake kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwafikisha binafsi kuhudhuria katika kongamano hili la kimataifa linaloelezea nafasi ya msikiti katika kutengeneza jamii kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu nami anijalie kila la kheri katika yale yaliyokusudiwa katika kongamano hili. Wallahi sikuwa nimejiandaa kusema lolote, na nilikuja kama mtizamaji, msikilizaji, ili niondoke katika nimebeba kwenye kapu langu katika yale mengi ambayo kwamba yameandaliwa. Najua kuwa kongamano kama kongamano tutasikia mengi yaliyotayarishwa kwa watu waliojitayarisha kutunywesha na kutulisha ili tuondoke nayo. Lakini kwa vile kwa nafasi aliyosema ndugu yangu Al-Akhi Saleh, nitoe salamu za mkoa. Kwa vile anwani yetu ni msikiti, katika kazi ya msikiti ya kutengeneza jamii, basi nikumbushe, najua haya yatakuja kusemwa huko kwa watu kama nilivyosema waliojipanga kutuelezea. Niseme kama nilivyopata bakti ya kusema mchana wa leo wakati tunazindua Ijumaa ya mwanzo ya Almasjid Quba, msikiti unaopatikana katika soko la samaki la Feri, Dar es Salaam. Leo tumezindua msikiti mchana, alhamdulillah, katika swala ya Ijumaa nikapata nafasi kama hii nikayasema haya, naomba niyarudie kwa dakika mbili. Nilisema sio kila jengo lenye jina la msikiti basi lina haki kutumiwa kwa kuswaliwa na kufanyiwa ibada. Kuna majengo yana jina na sura na picha ya kimsikiti msikiti, lakini kwa nafsi ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza watu kuutumia. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allaha wa rasulahu wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abada. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Sadaqallahu alazim. Aya hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa sura ya majengo mawili ya msikiti, ambao mmoja ni msikiti kwa sura yake, jengo lake, lakini Mungu anasema huu msiutumie, la takum fihi abada. Lakini mwingine ni msikiti kwa sura yake na jengo lake, Mwenyezi Mungu anasema huo utumie. Nafasi ya msikiti katika kutengeneza jamii kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Misikiti miwili ile kwa nembo hiyo, mmoja Mwenyezi Mungu anasema kuna kundi la watu limejenga msikiti, lakini makusudio yao Dhirar, madhara kwa jamii, kupotosha jamii, wa kufuran, na kusimika ukafiri, lakini wa irsad wa tafriqan baina almu'minin, na kufarakanisha kati ya makundi ya Waislamu. Vitu vitatu hivi. Na cha nne, msikiti ule unakuwa ni ngome kwa kila fikra, kila dhana, kila picha inayopelekea kumpiga vita Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, na ukiwaona watu waliosimamisha msikiti huo kwa sura zao na mavazi yao na picha yao ya nje, ni wale ambao moja kwa moja wanaapa kwamba hawakukusudia msikiti huo isipokuwa mambo ya kheri. Mungu anasema anawajua kwamba hao ni waongo. Hapa Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea msikiti usiofaa kusimamiwa wala kutumika, na akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la takum fihi abada. Maana yake ni nini? Kama utakuja msikiti wenye hayo manne, na sana yanadhihiri haraka haraka katika jamii tunayoishi, matatu. La kwanza, madhara katika jamii. Mihrabu hizi akisimama mtu anatakiwa aangalie na achunguze na kuwahurumia waliokusanyika kama hivi mlivyokaa mkinisikiliza mimi. Hawa watu wanatakiwa kupitia ulimi wangu na chombo hiki, wakiondoka hapa wawe mbali na madhara ya kisiasa, mbali na madhara ya kiuchumi, mbali na madhara ya kijamii. Msikiti kazi yake ni kuunganisha watu. Msikiti kazi yake ni kukusanya watu. Msikiti kazi yake ni kuwaondoshea watu madhara, kuhakikisha kila ambalo kwamba linawaletea maslahi watu katika jamii waliozunguka msikiti ule wanayapata kupitia msikiti. Mtu akikorofishwa nje huko mambo yake si mazuri, yatakiwa akikimbia msikitini, akija huku akiondoka, apate solution ya maisha yake katika yale yaliyomtinga, kama nilivyosema, ya kisiasa, ya kijamii na ya kiuchumi. Ndipo akamwambia Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti unaokwenda kinyume na hivyo basi usisimame, usiutie nguvu. Na kama inavyojulikana kadhia ya aya hizi, akaamrisha Mwenyezi Mungu msikiti kama ule uvunjwe, usiwepo, lakini akampa ruksa ya kusimamia msikiti na kuutia nguvu. La masjidun usisa ala taqwa, msikiti uliojengwa na kuasisiwa kwa lengo na dhamira na kusudio la kusimika takwa. Min awwali yaumin, tangu siku watu walipokaa kufikiria tuwe na msikiti katika eneo letu, ahaku an taquma fi, huo utumieni. Mwenyezi Mungu ajalie kwa salamu zangu za kimkoa, misikiti yetu sasa ifanye kazi hiyo, kuunganisha watu, kuwaondosha watu katika madhara, lakini kuleta misingi ya takwa, na kama hivyo nilivyosema katika kurekebisha jamii. Leo tuna kilio dunia nzima, sio hapa tu, lakini kila katika eneo la dunia, si mashariki, si magharibi, si kaskazini, si kusini, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili. Wapi watu watapata maadili mema? Ni katika misikiti yetu. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, ajalie kongamano hili ni katika makongamano yatakayopa faida na kheri, lakini takapata radhi na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shakara Allahu li fadilatikum wa barakallahu fikum. Asante sana Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Omar, kwa salamu nzuri sana ambazo zimetandika reli vizuri kwa kila atakayekuja. Bila shaka hii imekuwa ni kama baraatul istihlal. Shukran sana pia Sheikh kwa kutenga muda wako. Wewe ni mlezi na najua ratiba ambazo nyingi ziko mbele yako, lakini umetujali, umetuthamini na ukasema hapana, wale ni wa kwangu, lazima nikawaunge mkono.